Ya posti ambayo ameiposti Esma Platnumz kwenye ukurasa wake huu wa Instagram, ameweza kuposti video hiyo ambayo imezungumziwa sana na wadau mbalimbali baada tu ya kuthibitisha kwamba yeye hawezi mapenzi ya kujificha ficha. Watu wamekuja na kuconnect na kusema kwamba Esma Platnumz na Zari the Boss Lady wanaweza kuishi nyumba moja kwa sababu wote hawawezi mapenzi ya kujificha ficha. Sasa Esma baada ya kuposti video hiyo ambayo naendelea kuitazama hapo, alikuja akaandika moja ya caption ambayo ilikuwa inasema kwamba ila mapenzi raha nyie, hasa mkipendana kiukweli kweli, basi walioko single mapovu sasa mtanisamee ndugu zangu, mimi mapenzi ya kujificha siyawezi jamani, cha kufia nini? Akaweka emoji za makopakopa. Nakwambia cha kufia nini? Mapenzi ya kujificha kwake yeye hayawezi, yani hawezi hata sekunde moja mapenzi ya kujificha ficha, cha kufia nini? Lakini huyu akaandika maoni yake akasema kwamba itoshe kusema Bibi Esma unatumia nguvu kubwa sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umekopi kwa Zari na Lutanya, yani umekopi kwa Zari na Shakibi, wewe na Shakibi mnaweza kukaa mji mmoja. Lakini huyu hapa akasema kwamba remember she is said Zari like show off and that everything to do this on camera. Kumbuka Zari the Boss Lady, na yeye anapenda maisha haya ya show off kwa kila kitu anachokifanya lazima aweke kwenye kamera, yani lazima arekodi. Kwa hiyo yeye na Zari the Boss Lady hawana tofauti kabisa hata nukta. Lakini huyu hapa akaja akasema, Esma Platnumz akaja akasema kwamba Mrs. Rashid anasherehekea kutimiza miezi miwili na mpenzi wake, sitaki nishauriwe hata na ndugu, makonde wangu ndo nishampenda na zanae inshallah. Mrs. Rashid anakwambia Esma hataki kushauriwa hata na ndugu, yani hata kama ni kakake Diamond Platnumz hataki ushauri wake. Mshauri kwenye mambo mengine yote, mshauri kwenye biashara, fanya hiki na hiki, lakini sio kwa makonde wake. Anakwambia anazaa naye inshallah. Lakini huyu hapa akaja akaendelea kwa kusema hivi, Esma huyu kibenteni changu hana hela, wangu sijamuomba mtu pesa, mnikome. Kibenteni changu hana hela, wangu sijamuomba mtu pesa, mnikome. Mwenyewe tunajuana tunavyoishi, nampenda nampenda na natamba naye, sina wa kushare naye. Sijamkuta na mke, nimemkuta yuko single na stress zangu za kuachwa, mimi na zangu tukachanganya tukapata true love, ila kimakonde na kimanyema raha tu. Kiufupi usituombee kuachana, maana tumelishana nyamini. Kiufupi tu usiwaombee kuachana kwa sababu wamelishana yamini. Lakini Jembewani ambaye ni Makonde akaja akasema kwamba sisikii lahudhani wala smaili swala, mie wako tu, enjoy kipenzi changu, I love you babu. I love you bubu, sio babu, I love you bubu, akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa akasema kwamba nakupenda kipenzi changu Esma huyu, nishafunga makonde wangu leo mpaka kesho, wasubirie tu, tuko pale. Nakupenda kipenzi changu, nishafunga makonde wangu leo mpaka kesho, wasubirie, tuko pale. Hayo ni maoni ambayo yanaendelea kuandikwa kwenye ukurasa huu wa Esma Platnumz baada tu ya kuposti moja ya picha hii, video hiyo ambayo naitazama huko. Lakini huyu hapa akasema kwamba kopi ya Zari hii jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba unaendana sana na dada yangu Esma. Lakini huyu hapa akasema kwamba itoshe kusema unatumia nguvu. Lakini huyu hapa akasema my bubu. Lakini penzi jipya tam jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba umempangusia mwenzio uchafu mgongoni. Lakini huyu hapa akasema kwamba mkumbushe Na kujenga kijiji kwao itamsaidia baadaye. Mkumbushe na kujenga huko kijijini kwao itamsaidia baadaye. Ngoja nipite tu na mawasiliano jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nawasalimia kwa jina la ex wangu, kazi iendelee. Anakwambia anawasalimia kwa jina la ex. Lakini Enjoy Mwaya, it is time, ukiachwa unalia peke yako, hakuna anayekusaidia maumivu, wakajambe uko jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hivi Esma Duka unakaa kweli, japo ni wifi yangu wa taifa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba maliza tu pesa twako, maliza tu pesa twako, tunajua kama huyo bwana hana shilingi. Maliza tu pesa twako, tunajua huyo bwana hana shilingi, hana pesa, hana pei, hana kila kitu. Unaambiwa mapenzi raha tu jamani, mapenzi hasa ukipata mtu mnayeendana na kupendana. Kati ya vitu ambavyo Mungu alitupa zawadi ni pamoja na mke mwema. Ukimpata mke mwema, mke ambaye mnapendana, da, utaiona raha ya dunia. Mwenyezi Mungu kwa hapo alitupendelea sisi wanadamu na wala hakuwapendelea wanyama, alitupendelea sisi wanadamu. Tutafute mtu sahihi ambaye tunaweza kuendana naye, da, kwa kweli utapata raha ya maisha. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.